Nishauliza maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa. Kuna mtu alishai kuniuliza, hata sio mmoja. Hawa makungwi wanaofundisha mabinti ndoa zao ziko vipi? Okay, wapo waliojibu kwamba ndoa zao ziko murwa kabisa, tena pambe za moto. Kulingana na umri walioko nao wanakwambia pambe ni moto. Na kuna wengine wanakwambia wapenzi wao hawapo tena duniani, lakini hiyo haiwafanyi wao wakashindwa kufundisha wengine nini maana ya kusimamia ndoa zao. Ila ndani ya ndoa kuna mengi, kuna mengi sana. Sasa leo niko tena na mwanaharakati ambaye amekuwa akiwa anazungumza na watoto wa kike, akiwa anazungumza na wakina mama, kina dada kwenye nyanja tofauti tofauti. Anaitwa Vivian. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana Tira.
Tumekutana tena.
Kabisa.
Nafurahi kwa sababu kila tukija kuzungumza tunakuwa tuna jambo jema.
Kabisa kabisa.
Kama leo tukiwa tunapata na kinywaji kidogo, tunapata kuteta.
Mm. Kabisa.
Naomba tuzungumzie swala la makungwi kwa sababu wengi wamekuwa wakizungumza na nimekuwa nikiwasikiliza kwa makini, na hata mdau ambaye amekuwa akifuatilia The XO atakuwa amepata jambo.
Mm. Mm.
Makungwi mara nyingi huwa wanazungumzia masuala ya namna ya kumhendo mpenzi wako nyumbani, chumbani, ukiwa unahitaji kitu kutoka kwake, namna gani uende naye, ukiwa unataka kumvuruga akili, namna gani uende naye.
Mm. Mm.
Lakini ile akili ambayo unatakiwa kuivuruga, je, siku ikija imevurugwa huko kwenye utafutaji,
Eh.
Unamhendo vipi? Je, akiwa anakucheat, unamhendo vipi? Jamani, mi nimewaza mengi kwa sababu kuna mengi.
Mm.
Sawa, tunaambiwa kwenye mapenzi hakuna formula, lakini kuna mengi ambayo pia nahisi kama hao mabinti wakiwa wanaingia kwenye ndoa wanakuwa wanayakosa kutoka kwa kungwi, eh?
Kabisa. Mm. Mm.
Na je, kungwi anamjua yule mwanaume ni mwanaume wa aina gani?
Hiyo pia ni changamoto nyingine. Hatuwazungumzi vibaya makungwi, kwanza tuwashukuru kwa elimu ambayo wanaitoa kwa wasichana wadogo ambao ndio sasa wanaingia kwenye ndoa, lakini kila kitu kina changamoto zake, na pale changamoto inapogundulika kwamba hapa kuna kitu kidogo kinakosekana, hiyo pia ni fursa kwa makungwi sasa kuweza kurekebisha.
Yeah. Sawa sawa.
Ya, makungwi wengi, sio wote, makungwi wengi wamekuwa wakitoa elimu pale binti anapokaribia kuolewa, ni elimu ya ngono tu, ile ya tendo la ndoa, yani kwamba mme hatakiwi kunyimwa, mme hatakiwi kuambiwa nimechoka, mme wako akirudi tu akukuta una kanga moja, unavyokuwa faragha kwa mme wako. Nakubali mimi ni Mkristo na Biblia imeandika unavyokuwa faragha na mme wako uwe kama chizi, sijakataa. Lakini tukiangalia kwenye upande wa tendo la ndoa, lina heshima yake, lina hizo mbinu zake na njia zake za kufanya. Lakini wakati kungwi anatoa hii elimu, anajuaje kama yule mme wa huyu binti anapenda vile vitu afanyiwe? Kwa sababu wanaume nao pia wanatofautiana. Sio kila mwanaume anapenda aina fulani ya mapenzi. Sio kila mwanaume anapenda muundo fulani au mbinu fulani kwenye mapenzi yake yeye. Kila mwanaume ana personal interest zake. Wakati mwingine nakubali makungwi waga wanauliza ama mabinti kwamba mume wako anapenda nini, labda sasa ukute kwa mtu ambaye tayari yupo kwenye mahusiano lakini ameshaanza kufanya mapenzi na yule mwanaume. Kuna mwingine anaolewa ni bikira, hajawahi kuingiliwa. Sasa yule ndo hajui chochote.
Kabisa. Chochote
Ye kile anachofundishwa na yule kungwi anakibeba kama kilivyo, afu yeye anajua wanaume wote wanapenda hivyo.
kilivyo wako hivyo.
Kumbe pengine kile kitu mume wake yeye hapendi. Unanielewa? Kwenye engo hiyo ya tendo la ndoa, makungwi wengi wamekuwa wakishia hapo tu. Unanielewa? Lakini ndoa haijengwi kwa tendo la ndoa tu. Kuna vitu vingi huku nyuma vinatakiwa. Mwanamke unavyoolewa uwe navyo. Kuna masuala kama uvumilivu. Unaweza kuolewa leo na mume mzuri tu, mume ana pesa na maisha mazuri, na kuna ndoa zingine zina changamoto. Unaingia tu kwenye ndoa, yani mwezi ule ule yule mwanaume anafukuzwa kazi. Unafanyaje? Utakuwa unawaza viuno?
Hapana.
Utakuwa unawaza shanga sijui, utawaza kanga moja.
Hapana.
Mwanaume anaanza kukuangalia, huyu mwanamke ana kila aina gani? Akirudi nyumbani pengine anategemea kuna kitu mtakaa, mtaongea, mtajadili, wewe unawaza ngono. Yaani mwenzako anawaza kavurugwa, amefukuzwa kazi, wewe bado unawaza nini? Ngono.
Ngono.
Unanielewa? Kuna ndoa zingine zina changamoto. Mmetoka kuona pengine miezi 6 ya mwanzo, miezi 7 ya mwanzo, mwanaume kapata tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. From nowhere, yani imetokea tu hivyo.
Hey, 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 hey.
Unaona?
Wewe ushaambiwa kwamba huyu mwanaume hatakiwi kunyimwa, mwanaume ambiwi nimechoka, hakuna siku ipite bila wewe kushiriki unless uwe kwenye siku zako. Yaani wewe ni mashine kwa kifupi.
Kwa mumeo.
Kwa mme wako, yaani wewe ni mashine kwa kifupi. Unanielewa? Sasa hapo kwa mwanamke kama huyu ambaye hajafundishwa mbinu kwamba sasa hapa leo mume wangu anaishi kama hii nafanya ndio wale, haiwezekani, unanifanyia makusudi. Zinaanza kupigwa simu sasa kwa mama mkwe, una miezi 6 tu.
Una mtu uko nje kwa wazazi.
Ushapiga simu kwa mama mkwe, umepiga simu kwa mawifi, kwa marafiki. Sasa ndio usiseme kumbe mimi mwenyewe bwana hamna kitu, mume hamna kitu kabisa yani. Yaani naona ile ilikuwa nguvu ya soda ile siku miezi 6 ya kwenye ndoa tu, kumbe mwenzako amepata tatizo. Anakuambia mke wangu tushauriane, hebu tufanye ni kitu gani kimetokea. Humsikilizi kwa sababu huamini kama kuna matatizo kwenye ndoa. Umeshaambiwa tu kwamba mwanaume akirudi ni hivyo. Kesi kama hiyo pia nishai kuisikia miaka kama mitatu minne iliyopita. Kuna mwanaume pia alioa akakaa miaka 2 ya ndoa. Baada ya miaka 2 ya ndoa, mwanaume kwa bahati mbaya akapata upungufu wa nguvu za kiume. Yaani ndani ya miaka 2 bado mke hakumuelewa. Alimwambia tuachane. Alimwambia ni bora tuachane, siwezi kuishi na wewe. Mume nakwambia anajitahidi, anamuelewesha mke wake, anamwambia tu twende hata kwenye njia zingine mbadala. Pengine kuna mtu katufanyia, unajua ndoa nazo zina mambo mengi. Pengine kuna mtu katufanyia kitu.
Yes.
Yaani mke baada ya kutoa ushirikiano anaambia naomba tu unipe talaka yangu. Siwezi kuishi na mwanaume kama wewe. Sasa masuala kama haya walimu wengi hasa nikichukulia makungwi, sijui kama wapo, sijui kama basi ni wachache, asilimia kubwa hawafundishi vitu kama hivi kwa mabinti ambao wanataka kuingia kwenye ndoa, unanielewa kwenye ndoa.
Kwenye ndoa.
Yeah, alafu inamfanya mwanamke aone kwamba mpaka umeolewa, kwa wale ambao wameshaanza kufanya mapenzi na wapenzi wao, kwamba mpaka amekuoa wewe, ina maana you are the champion, kwamba kuna watu huko kote kawaacha, kakufata wewe tu.
Yes. Amewakuta wengi tu kwa
Lakini unajuaje kama kawaacha kakufata wewe tu? Pengine kakuoa tu. Unaelewa, pengine kakuoa tu, lakini kuna mtu moyoni mwake yupo pembeni pale anajua, kashamwambia tulia, mimi namuoa huyu nina sababu zangu ABCD.
Ehe. Au hata wakati mwingine wanatoa sababu za wazazi.
Unaelewa?
Unajua wazazi wamemng'ang'ania sana.
Wazazi wamening'ang'ania, au pengine au bwana huyu hapa ana hela, huyu mimi nikimuoa na wewe mambo yako yataenda.
Alafu hizo zipo sana, vipi zipo sana sasa hivi.
Unaelewa Unaelewa Sasa mtu mwingine sana anaolewa anaona mimi ndo nimemkamata. Mimi pengine hujamkamata chochote, maskini ya Mungu. Yaani yuko pale na yeye picha tu, lakini wewe haujui. Sasa makungwi wengi utasikia amewacha wote, amekufuata wewe.
Wewe.
Yaani haimfundishi mwanamke kuwa na hekima kwamba umepata ndoa, hatusemi ni bahati, ni haki. Kila mwanamke ana haki ya kuolewa ambaye amefika umri wa kuolewa, na kila mwanaume ana haki ya kuoa ambaye amefika umri wa kuoa, unaona.
Wapoa
Kwa hiyo hawa makungwi ni watu wazuri na tunawashukuru kwa kutoa elimu kwa mabinti, lakini kuna mazingira inabidi warekebishe.
sana, wanasaidia sana.
Kuna masuala ya uchumi, umeolewa, kuna masuala ya uchumi mara chache kuyazungumzia kwamba wewe kama mwanamke yeah.
Tutarudi hiyo ya pili. Hii hapa ni The XO Show.